Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Tarehe ya 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Hii ni MCL Digital na kipindi hewani ni MCL Magazetini, na kuletea nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu ya leo. Tunayo magazeti matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lengo langu ni kufahamisha ambacho kimeandikwa huku uweze kwenda kununua kwa upana na kujisomea habari hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei na tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele kabisa umeandika fursa mpya mifuko ya plastiki, wadau waeleza watakavyonufaika na zuio lake. Ni habari ya kuzuiwa kwa matumizi na uzalishaji wa mifuko ya plastiki sasa imeonekana kama ni fursa mpya kwa wadau mbalimbali. Wamezungumza habari hiyo kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa Mwananchi inapatikana. Wapinzani waishtaki serikali mahakama ya EAC. Habari hiyo pia kwenye Mwananchi unaweza ukasoma na kufahamu kwa upana kabisa. Lakini habari nyingine kwenye ukurasa wa pili wa Mwananchi wameandika ma-RC, ma-DC wanaoweka watu mahabusu bila sababu kushtakiwa. Ni habari kutoka bungeni jana. Waziri mwenye dhamana amezungumza masuala mengi sana kuhusu ma-RC na ma-DC ambao wanaweka watu mahabusu bila sababu maalum kushtakiwa. Ni habari kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari nyingine ya kusikitisha kwenye ukurasa wa tatu wameandika amnyonga mtoto baada ya kuwadai wazazi shilingi milioni 10 za kumkomboa. Habari hiyo nzima kufahamu nini kilitokea unaweza ukaisoma kwenye Mwananchi la leo, ipo ukurasa wa tatu pale, utanufaika nayo. Lakini leo ni Jumanne ambapo kwenye Mwananchi kuna jarida la elimu na habari kubwa leo kwenye jarida lao wameandika Profesa Omari asema waziri asiwe na nguvu ya kuamua sera za elimu. Utasoma habari hiyo, makala nzuri kabisa kumhusu Profesa Omari na masuala mengine mengi ya elimu kwenye Mwananchi la leo Jumanne ya Aprili 16. Tuangazie habari kwenye gazeti la Thecitizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele leo wameandika benki ya CRDB na benki ya Afrika waongeza nguvu ya pesa kwenye mradi wa Stiegler Gorge. Habari hiyo nzima kwenye Thecitizen utasoma wameongeza nguvu kiasi gani kwenye mradi huo kwenye gazeti lako la leo. Lakini habari ya pili wameandika ni habari ambayo pia kwenye Mwananchi ipo ya mtoto aliyenyongwa baada ya kudaiwa shilingi milioni 10 ya kumkomboa. Habari hiyo pia kwenye Mwananchi imeandikwa, lakini Thecitizen pia kwa upana kabisa imechambuliwa, unaweza ukasoma ni tukio la aina yake ambalo limetokea jana, utasoma habari hiyo kwa upana kabisa. Lakini ukurasa wa tatu wa Thecitizen kuna habari kuhusu siasa, na jana vyama 8 vya upinzani vimetangaza kuipeleka serikali ya Tanzania mahakamani, mahakama ya Afrika Mashariki, kushtaki kuhusu sheria mpya ya vyama vya siasa wakitaka isitumike kwanza Tanzania. Habari hiyo nzima jana amezungumza pia Freeman Mbowe na viongozi wengine wa vyama hivyo, unaweza ukapata habari hiyo nzima kwenye Thecitizen la leo. Tunaangazia sasa habari za michezo zinazopatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti, na habari kubwa leo ameandika kumekucha Yanga, mashine ya Zahera ikishuka mtaumia. Ni usajili pia umeanza kuzungumza masuala mbalimbali ya usajili kwenye klabu ya Yanga. Unaweza ukasoma na kumuona pia kwenye ukurasa wa mbele mchezaji huyo ambaye wanadai akishuka Yanga watu wataumia. Lakini habari nyingine wameandika mara pap Taifa Stars watupwa kwa Mane. Ni ratiba ya michuano ya AFCON ya mabingwa Afrika ambayo inaanza mwezi wa 6, na Taifa Stars tayari imeshapata timu pinzani ambapo kwa mara ya kwanza watacheza na timu ya taifa ya Senegal ambayo pia ndio anacheza mshambuliaji Sadio Mane. Habari nyingine kwenye Mwanaspoti, Kafu yaichongea Simba, wagosi wapewa onyo, ni kutoka pale Msimbazi wakijiandaa kucheza mechi yake ya ligi na Coastal Union, lakini pia na michuano mingine ambayo inaendelea. Wameandika Kafu yaichongea Simba. Unaweza kusoma habari hiyo nzima kwenye Mwanaspoti la leo. Habari nyingine ni michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ambapo leo inaendelea. Barcelona ni wenyeji wa Man United leo, wameandika fitna, Ferguson aongoza mapambano leo. Ni katika mchezo muhimu sana. Kumbuka mchezo wa kwanza Man United wakiwa nyumbani walipoteza mchezo kwa goli 1-0 dhidi ya Barcelona, na leo wapo ugenini wakiwa wanapambana kupata pointi 3 ambazo zitawapeleka hatua ya nusu fainali. Michuano hiyo imechambuliwa moja kwa moja, imechambuliwa kwa upana kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti la leo. Matokeo mbalimbali pia ambayo yametokea unaweza ukayapata kwenye gazeti lako la leo la Jumanne la Mwanaspoti.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yako matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Taarifa hizi zinapatikana mtaani kwako popote pale ulipo. Nunua magazeti yako haya uweze kujisomea, lakini kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya kwa majina hayo hayo yanapatikana kwenye mitandao, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi. Usisahau kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.